Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni majira mengine tena nimekuja kukuletea neno la uzima usiku wa leo. Si mtu mwingine, nilishajitambulisha, nitarudia tena kwa ambao hawanifahamu. Naitwa Mwalimu Debora Charles Nyagawa. Nimetokea Mwanza, Tanzania. Mahali ninapoabudu kanisa la TAG Buhongwa Buguku. Niko chini ya kiongozi Apostle Geoffrey pamoja na Mama Clementina. Tuko hapo. Yeyote mwenye matatizo mbalimbali, karibu, tunawakaribisha. Tuna hema pale kubwa, hema la maombi na maombezi. Basi kwa kusema hayo, sina maneno mengi. Yesu yupo, atawahudumia. Leo nimekuja na habari njema ya somo linaloitwa utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Basi twende kwenye kichwa cha somo. Kama nilivyowatambulisha, utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo tunaenda kusoma maandiko. Pasipo neno langu, neno la Mungu linasema pasipo neno langu hamwezi kufanya jambo lolote. Basi Samueli wa kwanza, tutaenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 16 mpaka 23. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazilukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Kichwa cha somo nimesema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo tunaona hapa Sauli anasema, Sauli anajitetea. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Basi tutaomba juu ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza mfalme wa amani. Ni majira mengine tena nimesimama hapa kuzileta habari za ufalme wako. Ninaomba unipake mafuta yako mabichi tena ya nguvu ya Roho Mtakatifu, ili nitumike kama chombo kulifunua neno lako, niweze kuzisema kwa ujasiri siri za ufalme wako. Pasipo wewe mimi siwezi lolote. Ninaomba univike vazi la kibali, unifunike kwa mafuta ya ulinzi. Ninakataa roho za uharibifu, roho zinazokataa watu wasipate kulisikia neno, zote ninavunja na kuharibu kwa damu ya Yesu.
Basi ninawakaribisha wote mpate kulisikiliza neno hili katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kama nilivyosema, kichwa cha somo kinasema utii ni bora kuliko dhabihu. Tumesoma maneno mengi, lakini la msingi ni huu mstari wa 22. Mstari wa 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwani angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Tuko kwenye utii. Utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo wengi wanaona kama akienda kutoa sadaka labda atamfariji mchungaji, labda mchungaji atampenda, labda mchungaji ataona yeye ni bora kuliko wengine. Tazama neno la Bwana. Neno linasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo sadaka zako unapozitoa, hakikisha unakuwa mtii mbele ya yule unayemtolea. Sadaka tunazozitoa tunazitoa kwa ajili ya Mungu. Lakini hapa tunamuona Sauli anajitetea mambo mengi. Lakini zaidi ya yote Samueli anamwambia, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo Samueli alikuwa anajaribu kumwambia Sauli utii, angeitii ile sauti ya Mungu aliyomwambia nenda kaharibu vitu vyote, watu wale wamenitenda dhambi. Lakini yeye anajitetea, aliogopa wanadamu. Kwa hiyo Mungu anachotusihi hapa ni kwamba ni bora tukaitii sauti yake kuliko kuitii sauti ya wanadamu. Kwa hiyo ndio maana hapo ukiangalia vizuri, ukianzia hapa juu hii habari, tunamuona jinsi ambavyo aliweza kujuta kwa nini alifanya haya, lakini akawa tayari ameshatenda. Kwa nini ninakufundisha usiku wa leo? Kitu kikubwa ambacho nakufundisha mpendwa, ni bora ukaacha kutoa sadaka kuliko kutokutii sauti ya Mungu. Utii unaenda pamoja na sadaka. Unapoitii sauti ya Mungu, hata ukitoa sadaka yako inakurudishia matunda, inakurudishia matokeo. Lakini kama unatoa tu sadaka bora mradi, kwa kuwa tu ndio maisha, kwamba tuliambiwa tu tunatoa sadaka, basi unaenda tu unatoa, ndio hili litakupata la Sauli. Tunaona jinsi ambavyo Sauli aliweza kulaluliwa ufalme wake kwa sababu alitii sauti ya mwanadamu akashindwa kutii sauti ya Mungu. Nini ninakufunza usiku wa leo? Jifunze kumtii Mungu. Ukimtii Mungu, Kumbukumbu ya Torati anasema hivi, tukisoma pale Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza ule. Ngoja tusome. Kumbukumbu ya Torati mstari wa 8. Mstari wa 20, sura ya 28. Sura ya 28. Mstari wa kwanza tu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Ukiendelea hapa, anaendelea kueleza zile baraka ambazo utabarikiwa kwa ajili ya utii. Kwa hiyo kumbe tunapoitii sauti ya Bwana, Biblia inatuambia Bwana atatutukuza kwa mataifa. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Yaani utakapoitii ile sauti inayokuambia saizi nenda mji fulani, nenda sehemu fulani, kuna mjane kamsaidie hiki, wewe unakaidi.
Unasema nitapeleka kwa kanisani. Sadaka hiyo umepewa yenye maelekezo, nenda katoe ulikotumwa na Mungu, ndivyo itakavyokuletea majibu. Wewe umeambiwa chukua sadaka hii, kamsaidie jirani. Usiku wa leo hajala kabisa, yaani anaelekea kulala njaa. Chukua unga kidogo, peleka. Wewe unasema hapana, hii sio sauti ya Mungu, hii nitaandaa, nitapeleka labda kutegemeza mchungaji. Hapana, Mungu anataka utii. Sisi wote tunapoonekana kwa Mungu, Mungu wetu anatuona wote tunafanana, ila kinachotutofautisha tuliookoka sisi ni wana. Kuna ile neema ya uwana. Kwa hiyo nini nataka nikufunze mtu wa Mungu majira haya na muda huu? Kumbe utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako, Biblia inatuambia ndipo atakapokutukuza. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Angalia sasa, kinyume cha kutokutii. Utii ni bora kuliko dhabihu. Sasa twende kwa mtu ambaye hatii. Ona laana zinazomfuata. Twende Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote. Naona? Kwa huku 28:1 anakupa angalizo. Utakapoitii sauti ya Mungu kuliko hiyo dhabihu yako unayoenda kuitoa, Biblia inatuambia atakupa kibali kwa mataifa, atakupa utukufu. Anasema nitakutukuza. Yaani Mungu akakutukuza kwa sababu tu ya kitu kimoja, utii. Umetii ile sauti anayokusemesha kwa ajili ya watu wake. Mungu ana sauti nyingi. Anapotaka kukutuma ana sauti nyingi. Na ndio maana Yeremia 1 na ule mstari wa 10 anasema nimekuweka juu ya falme, ukaharibu, ukabomoe, ukaangamize. Anakutuma, nenda kaharibu, nenda kabomoe, nenda kaangamize. Na pale juu kwenye mstari wa 8 anasema hivi, nitakutuma kwa kila mtu nitakaye kuamuru. Sasa sijui wewe unataka utumwe wapi, kwa sababu walio wengi sasa hivi warokore hawataki kusikiliza sauti ya Mungu, wanafanya kwa maagizo ya wanadamu. Anasema sasa hii nikitoa yale mapokeo ya wanadamu ndio yamekuwa makubwa kuliko kuisikiliza sauti ya Mungu. Leo nimekuletea habari njema, mtu wa Mungu, jifunze kuisikiliza sauti ya Mungu kuliko ya wanadamu. Ya wanadamu sikatai, unapaswa usikilize kwa sababu bado ni kiongozi anayetuongoza. Lakini kuna mengine unatakiwa uwe na wewe na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako itakayokusemesha kwa sauti ya upole. Nguvu ya Roho Mtakatifu inasema kupitia dhamiri yako taratibu, hainaga haraka. Ile sauti ukiisikiliza kwa makini, kama ni sadaka ukiitoa utapata amani kwamba hii umeitoa mahali sahihi. Lakini tunamwona Mfalme Sauli ameambiwa nenda kaangamize, nenda vitu vyote, usiangalie vidhaifu, lakini yeye akaenda akachagua vinono, akachagua vizuri, akavitenga. Anauliza na Samueli, anasema Mfalme Agagi alisema tuweke kwa ajili ya dhabihu. Ndipo nabii Samueli anamwambia, kwani sauti ya Agagi ni bora kuliko ya Mungu? Kwa hiyo utii ni bora. Anaambiwa kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Angalia hapa chini, anaambiwa kwamba sasa kwa kuwa umelikataa neno la Bwana na Bwana amekukataa. Kumbe tunapolikataa neno la Mungu, yani lile neno analotunongoneza, kumbe baadaye anatuacha tunatembea wenyewe. Sasa Mungu akikuacha, mtu wa Mungu, ona hizi laana ambazo nitaenda kukusomea. Neno la Mungu linasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Wakati huko anasemaje? 28:1-2. Itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo. Amesema yote.
Sasa hapo natakiwa makini na sikio lako. Nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Hiyo ni baraka kubwa sana. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu, anasema juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokako. Huyo ni Mungu anakupa hizo baraka. Lakini vigezo na masharti amekupa pale namba 1, kwamba ukitii na kusikiliza na kufata yale maagizo yote anayokuagiza hivi leo, ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Halafu anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata mahali popote ulipo. Haijalishi umefukiwa wapi, haijalishi umefichwa kwenye gereza gani, zile baraka alizozi address kwako zitafika, maana zinakuja kwa nguvu ya malaika. Usicheze na malaika wako. Kwa hiyo nini tunajifunza? Kumbe tunatakiwa tuwe watii mbele za Bwana. Hata sadaka zetu tunapozitoa ili zipate hizi dhabihu tunazozitoa ili zipate majibu, Mungu aturudishie majibu yetu, tunatakiwa sisi tuwe waaminifu. Tusipende kutoa sadaka kwa ajili ya wanadamu. Biblia inasema utapokea thawabu ya wanadamu. Unatoa sadaka kwa ajili ya sifa. Umegundua kwamba umetenda dhambi, labda mzee wa kanisa kakuona, labda mchungaji kakuona, kwa hiyo unatengeneza mazingira ili yule mchungaji asiweze kukusema, asiweze kukukemea. Kwa hiyo unachokifanya, unaandaa sadaka na kitambaa chako cha suti na kitenge cha mama. Ukifika pale una sukari kilo 25, una ngano. Hivi atasemea wapi? Ni lazima wale wachungaji ambao wa mishahara hapo anafunika kabisa. Kumbe anazidi kukua wewe kiroho. Lisome neno la Bwana, linasema ukisikiliza, linasema ukifata, linasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo wewe unaenda kufukia ili usikemewe, kumbe unazidi kuoza. Ni bora ukakemewa na ukaingia toba ili uendelee kutembea katika roho ya kweli, ile anayosema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kama utakuwa mtu maisha yako ya kona kona ya wokovu, mpendwa, sikia laana ambazo anazitamka hapa. Nimekutamkia kwa yule mtu ambaye anatii. Anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa yule mtii, nimekuambia habari za kwamba anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa ng'ombe wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako. Vyote hivyo unaambiwa kwamba utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia. Unaona? Halo? Kwa hiyo tunamwona Mungu jinsi ambavyo anaweza akawatetea watu wake wanaotii na kusikiliza maagizo wanaopewa na Mungu. Hizo baraka zote zitakujia. Ukiweza kusoma, endelea kusoma mpaka pale anasema Bwana atakuweka Uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Kumbe mataifa wanaona ukiwa umeitwa na Bwana, kuna jinsi wanavyoona. Ndio hapa anasema na mataifa wataona ya kuwa wewe umeitwa na Bwana. Watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Kuna maelezo mengi sana, nimeona nikusomee, maana yanazidi kukuvuta uendelee kuyasoma. Basi tunaenda kwa yule ambaye anamwogopa mwanadamu, anashindwa kumheshimu Mungu. Ona laana hizi. Yule ambaye anasema haya sitaweza, lazima nimtii mwanadamu. Angalia kitu kinachotokea hapa. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kumbe baraka zinakupata na laana zinakupata. Sasa zitakujilia laana hizi zote na kukupata. Wale wenzangu ambao mnaogopa wanadamu, msiogope macho ya wanadamu. Sasa msiogope kutishwa kwao, mwogopeni yeye anayeua mwili na roho. Acha kuogopa wanaoua mwili tu. Ninakufundisha hizi siri za ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema, tunaendelea hapa, anasema utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Litalaniwa kapo lako la chombo chako cha kukandia, utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Maongeo ya ng'ombe wako wadogo, kondoo zako, utalaniwa uingiapo, utalaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukebewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha nayo kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa kwa hari ya moto na kwa ukaufu na kwa konga, navyo vitakufukuza kuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Unaona, Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama upapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Hizo ni laana kwa mtu ambaye hautii sauti ya nini? Ya Mungu. Kichwa cha somo kinasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa mtu wa Mungu, usiku wa leo nimekuletea habari za kumtii Mungu na nimekupa habari ya utii ni bora kuliko dhabihu. Mtii Mungu, fata maelekezo yake. Yale maelekezo yatakutengenezea heshima mbele za Mungu. Mungu anasema yeye, nitamheshimu mtumishi wangu.
Yeyote atakayekubali kunitumikia, neno la Mungu linasema nami nitamheshimu. Kwa hiyo kumbe Mungu anatupenda upeo, ndio maana akamtoa mwanaye wa pekee ili kila aliaminie jina hilo ataokoka. Kwa hiyo nini nakufunza usiku wa leo? Ninatamani sana utembee katika utii, kwa sababu utii unatengeneza mazingira mazuri sana. Ukiangalia habari hata za mwanamke wa Sarepta, alipotii ile sauti ya kwanza ya nabii Elia, tunaona jinsi ambavyo Mungu alijifunua, akapata neema ya kuishi miaka 3.5, hahangaiki chakula. Wanasema lile kapu halikupungua wala yale mafuta hayakupungua. Kwa hiyo nabii Elia aliweza kula kwa mwanamke wa Sarepta. Ule utii ulimtengenezea mazingira ya kurudisha uhai wa mtoto wake. Utii ulimtengenezea mazingira ya kuishi kwa amani, akamjua na Mungu, kwa sababu huwezi ukamlea mtumishi wa Bwana afu kabaki kama ulivyo. Hiyo ndio siri ya utii. Sasa hapa utii, naona Kumbukumbu ya Torati ndio imeeleza vizuri. Anasema hata watakao kuona watajua wewe umeitwa kwa jina la Bwana, na mataifa yote yatakutukuza. Anasema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kumbe muda mwingine tunadharauliwa, pengine ni kwa sababu kuna sehemu tunakengeuka, tunatembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapotembea kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna jinsi Mungu anaturudishia mapigo, lakini kwa sababu hatuijui sauti ya Mungu, tunaona ni kawaida. Utakuta mtu anapita kwenye majaribu anasema tu Mungu yaani huyu ni shetani ananipiga. Hakuna, shetani anapata mlango kulingana na wewe ulichokitenda. Ila kama ni jaribu la Mungu, na Mungu naye hutujaribu, hatukatai. Lakini majaribu mengi ya watoto wa Mungu wanajitakia wao. Wanajitakia wao wenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuja na neno moja tu kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Ili utembee katika hizi sifa ambazo Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza mpaka kama wa 8 pale. Anaeleza mambo mazuri kwa mtu ambaye utakuwa mtii na kuyasikiliza maagizo yote ya Mungu. Amekupa sifa zake kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa kumbe hata mashambani utavuna mavuno mpaka ushangae. Halafu kumbe hata mjini utafanya biashara zako mpaka ushangae. Ndio sifa ya nini? Ya kumtii Mungu. Kwa anasema na atabariki na tumbo lako, na watoto watakaotoka watabarikiwa. Kwa hiyo baraka ni nzuri. Mpendwa, unangoja nini? Fata maelekezo ili utembee na baraka ya Mungu. Usitembee kinyonge, tembea katika kusudi la Mungu ili Mungu akuonyeshe siri za ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ametoa agizo. Hata ukisoma Mithali 8 mstari wa 17 pale anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Anasema kwa bidii, wanaomtafuta kwa bidii. Kwa anawapenda wale wampendao, lakini wanaomtafuta kwa bidii kuna kitu cha ziada. Wanaomtafuta kwa bidii, neno la Mungu limesema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Kwa hiyo kumbe unayempenda kwa bidii na kutii maagizo yake, kuna sifa pale anaelezea, utajiri na heshima ziko kwake. Kumbe heshima tunaipata kwa Bwana, utajiri tunaupata kwa Bwana. Hivi vingine vyote tunavyohangaika, unakuta watu wengi wakitembea katika wokovu wakaona wanajikwaa, wanaona ngoja nijikwae niende na kwa mganga. Kwa hiyo anaenda kwa mganga huku anakuja kanisani. Nini kinatokea? Anashindwa kujua haya mafuta yaliyomtukuza ni Mungu au ni Mungu wake wa kwa mganga. Kwa hiyo anabaki njia panda, na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo jitahidi sana mtu wa Mungu, hata kama unapita kwenye uvuli wa bonde la mauti, neno la Mungu linasema Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usiogope, maana anasema yeye yuko pamoja na wewe. Gongo lake na fimbo yake vitakufariji. Haijalishi unapita wapi mpendwa, haijalishi unapita kwa watoto wameshashindikana, Mungu anakupa neno jema tu Kwamba uwe mtii kwake, yeye atawatengeneza watoto wako. Unaona mtu anapita kwenye uchumi mbovu sana, uchumi mgumu, anajaribu kila anachokishika. Sasa sijui, tunaona hapa tunasoma Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 15, amesema na laana hizi zote zitakujilia. Kwa hiyo angalia, ili jaribu unalolipitia, je, limetokana na mbingu au limetokana na matendo yako? Hapo ndio penye kujiuliza, maana nimekusomea habari za mtu anayetii na nikakusomea habari za mtu anayegeuka, anayekengeuka na kuiacha njia ya Bwana na kutembea katika njia yake. Vyote nimekusomea. Kwa hiyo kazi ni kwako kuchagua nitembee katika kusudi la Mungu au nijichanganye au niache kabisa wokovu. Lakini angalia, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, ni kinyume cha zile baraka. Kumbe kinyume cha baraka ni laana. Na kwa nini upate laana, mtu wa Mungu? Kwa sababu ukitembea katika kusudi la Mungu, ukafata maagizo yake, Biblia imekupa wazi. Ni wewe tu kuamua. Amua sasa, wapi ulianguka, ingia toba. Mwambie Mungu, nisamehe, mimi ni mwanao tu. Amesema mwenye haki wangu akianguka mara saba nitamuinua tena na kumtia nguvu, na kumpandisha. Anasema ataruka kama tai. Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa ni wewe kusimama na kujikagua kwamba ni wapi nilipoanguka. Usikae hapo ulipoanguka, simama. Yesu yupo, atakushika tena kwa mkono. Wao wale watajua yule tulishammaliza, tumeshampiga, hawezi kusimama tena. Watakushangaa uko pale mlimani unaihubiri Injili. Ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kwa Paulo na Sila, hata kwa Petro. Wakati wao wanajua tumemaliza, tumefunga makomeo ya chuma, mlango wa kwanza, wa pili, lakini malaika alipasua machuma yote, wakapita salama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwaibisha maadui zetu, wale waliotuteka nyara. Wakati Mungu anataka kujidhihirisha, huwa anapenda kuwaaibisha. Kwa hiyo anafanya jambo ambalo hata wenyewe wanabaki wanashangaa, huyu mtu ametokaje? Huyu Yesu tumemwekea jiwe, tukapiga muhuri, tukaweka na walinzi, lakini malaika akaja akalivingirisha, akatupa huko. Halafu akasema mnamtafuta nani? Mnamtafuta mtu aliye hai kati ya walio hai. Kwa hiyo mpendwa, hata wewe unayepita kwenye changamoto sasa, tulia tu kwenye nafasi yako. Haijalishi watakufunga kamba kiasi gani, watakufunga mijeredi, watakupiga mijeredi kiasi gani, wewe jua kwamba Biblia imekwambia. Isaya anasema nijapopita katika maji mengi, hayatonigarikisha, wala miale ya moto haitaniunguza. Sasa wewe unaogopa nini? Angalia kina Shadraka, Meshaki na Abednego, waliitii sauti ya Mungu, hawakuangalia Nebukadneza anasema nini. Wao walimwangalia Mungu, wakasema litakavyokuwa na liwe, kama tunaungua pote ya pote, lakini tunakufa katika ushujaa wa kulitetea jina la Bwana. Je, wewe ukitokewa kama alivyotokewa Shadraka, Meshaki na Abednego, uko tayari kulitetea lile jina la Bwana? Au ndio unasema a, mimi kwa hapo hapana, nililazimishwa tu na mama, kwa hiyo mimi natembelea tu nyayo za mama, sijaokoka. Unamkana Kristo mbele za watu. Biblia inasema hivi, ukinikana mbele za watu, na mimi nitakukana mbele za malaika zangu. Usitamani kumkataa Kristo, maana ana sifa nzuri. Tamani kumkiri kila unapojisikia, hata upo kwenye gari, upo kwenye ndege, uko wapi, chukua Biblia yako, salimia, Bwana asifiwe, wakutambue wewe ni nani. Je, ni Mwebrania? Yona walimtambua, wakasema tuambie wewe ni nani. Hapo ameikataa sauti ya Mungu, hataki kwenda kuhubiri, ni nani? Lakini angalia, amepanda kwenye ile merikebu, anakimbilia Tarshishi kule. Biblia inatuambia ghafla akaulizwa, wewe ni nani? Tuambie. Je, ni Mwebrania? Kwa sababu yale matendo aliyokuwa nayo, walihisi huyu ameikimbia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukiikimbia sauti ya Mungu, mpendwa, kuna adhabu unaipokea ambayo hukustahili. Angalia adhabu aliyoipokea Yona. Anaenda kukaa kwa samaki siku 3 hali hanywi. Hiyo ni adhabu kali sana. Yuko kwenye giza nene, hasemi na mtu. Mungu ikabidi tu amchukue amfungishe siku 3 bila kupenda. Kwa nini? Alikaidi sauti ya Bwana.
Akaikataa, akaona hapana, mimi nianze kwenda kuhubiri huko, nani atakayenisikia? Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tunaikataa sauti ya Mungu, kuna vitu ambavyo havisogei, kuna vitu ambavyo tunakuta tuko pale pale tunapiga mark time. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujaisikiliza sauti ya Mungu. Mpendwa unayenisikiliza muda huu na saa hii, jifunze kuisikiliza sauti ya Mungu. Utauona ukuu wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ameahidi, anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Atakubariki mjini, atakubariki mashambani. Anasema na kila utakalotia katika mkono wako litakuwa limebarikiwa. Halafu kuna sehemu ananifurahisha, mstari namba 8, 28 mstari wa 8 Kumbukumbu ya Torati. Nitaiamuru baraka ije ikae juu yako. Kumbe baraka inaamriwa. Kumbe kuna wakati baraka tunatakiwa tuiamuru. Anasema nitaiamuru baraka ije ikae juu yako, juu yako. Kumbe baraka inatafuta, baraka ina upako ule wa yaani kwamba iende kwa nani. Kwa hiyo mnaweza mkawa mko watatu, lakini kanisani umekusudiwa wewe, itakuja kwako, maana ameiahidi katika neno lake. Amesema kabisa hapa namba 8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka kuwa taifa takatifu kwake. Ewe Bwana Mungu akuweke kuwa taifa takatifu. Kweli utakuwa ni mtu wa kuonewa? Nani atakuonea? Mungu ameshakuchagua, amekumilikisha ile miliki yake ya kiungu. Anakuweka karibu, anakufanya kuwa rafiki yake, anakusogeza, anakusemesha mambo ya sirini sana ambayo mtu mwingine hawezi kuyaona. Kwa hiyo nini nakufunza usiku wa leo? Usitamani kuwa kama Sauli. Sauli aliogopa wanadamu. Usiogope wanadamu, mtu wa Mungu. Tunatakiwa tuwaheshimu viongozi wetu wanaotulea, lakini tusiwaogope, kwa sababu na wao ile neema huwa inashuka kwa ajili ya kutufundisha. Yale mafuta yanashuka, lakini wanapotoka wanakuwa ni watu wale wa kawaida. Ila tunachotofautiana, wenyewe wana mapako, wana upako, wana ile nini wanasema anointing, mafuta ya kichungaji. Kwa hiyo sisi pale tunapoenda, tunapopigwa huko na wachawi, tukienda pale tunanyonya upako. Kwa hiyo anakuwekea tena anointing, unaenda. Ile anakuwa ni kama ile vaa kofia kwenye zile nani Efeso 6 mstari anasema na uvae diria haki, uvae kofia, ufanyeje vitu vingi pale. Uvae mkanda ile mshipi, uje nini ufanyeje vyote hivyo. Kwa hiyo ninatamani sana watu tumtii Mungu kuliko dhabihu. Dhabihu ni nzuri na ina matokeo, lakini dhabihu usipoitoa katika maelekezo maalum itakuletea shida. Haitaleta yale matunda ambayo Mungu ameyakusudia yatokee kwako. Kwa hiyo kama unataka hizi baraka ambazo Mungu ameziandaa katika Kumbukumbu ya Torati 28, mpendwa, anasema tu neno moja, ni mstari mmoja tu, itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kumbe mataifa yote duniani yatapiga sauti. Kwa nini? Umemtii Mungu, umemtii mzee wa siku. Unapomtii mzee wa siku, kuna jinsi naye anaachilia utukufu kwako. Kwa hiyo ule utukufu huwa unashuka, na utukufu wa Mungu huwa haufichami, unaonekana. Maana Mungu akikubariki mpendo, Mungu akikubariki itajulikana tu. Mungu hana kificho, kwa sababu alipokudhalalisha alikudhalilisha mbele za watu, hakuficha hata moja. Pale anaachilia ile vumbi kabisa linakupiga watoto, yani kila kitu. Tunamwona Ayubu, hakuna sehemu ambayo alifichama. Majibu yote watu wanakuja wanamuona anahangaika, anajikuna, anafanyeje, yote. Yale walioongea vibaya, waliosema ameikataa sauti ya Bwana, kila mtu aliongea la kwake. Kwa hiyo Mungu anakudhalilisha mwenyewe, na anapotaka kuja kukuokota tena anasema anakupandisha juu na kukuketisha na wakuu. Kwa hiyo kumbe mavumbini ni yeye mwenyewe, lakini kuna majaribu mengine tunayarudia wenyewe yanatupeleka kwenye mavumbi, wakati Mungu alishakupandisha pale, unarudi tena kwenye mavumbi. Kata kurudi mavumbini mpendwa. Umepandishwa, badilika, jua kwamba hapa mimi ni mwingine.
Kawaida Mungu akikubadilisha, Biblia inasema atakufanya kuwa mtu mwingine. Muulize Sauli wakati anaanointiwa yale mafuta, Biblia inasema alimfanya kuwa mtu mwingine. Ikamjilia roho kutoka mbinguni, naye akawa mtu mwingine, akaanza kutabiri kama wale manabii. Lakini zamani hakuwa na hicho kitu. Kwa hiyo kumbe Mungu unapomtii kuna vitu anavizalisha kwako kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Lakini ukianza kujiinua ukajifanya wewe ndio wewe, wewe ndio kila kitu, bila wewe hawezi kufanya chochote, Mungu ana uwezo wa kuchukua akampa mwingine mnyonge kabisa. Akamchagua umomo kanisani, dhaifu, alikuwa hajui hata kuimba, lakini akamfanya kuwa kinara wa uimbaji kwa sababu ya utii. Kumbe tunazipokea baraka hizi zote kwa sababu ya utii tu. Angalia nani nyingine ya mtu asiyetii. Twende Malaki. Malaki 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na sasa enyi makuhani, amri hii ya wahusu ninyi kama hamtaki kusikia. Nasikia? Na sasa enyi makuhani, amri hii ya wahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Hao ni makuhani. Mungu haangalii alikupaka mafuta vipi. Amesema hivi, na sasa enyi makuhani, amri hii ya wahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu. Nasikia? Angalieni, amemaliza kusema nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Unaona, Mungu atapaka sadaka zenu mavi. Huyo ni Mungu. Anawaambia makuhani wasipotii sauti yake, wasipoyaweka moyoni zile sheria alizowapa, atawapelekea laana. Enyi makuhani, sikieni neno la Bwana. Mungu awaambia mataifa saa hii kwamba kama hamtasikiliza, kama hamtatii, kama hamtakuwa tayari kutii amri za Bwana. Na sasa enyi makuhani, amri hii ya wahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana. Kama hamtayatia moyoni zile sheria zake, anasema kama hamtalitukuza jina la Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana. Ina maana Mungu anaona jinsi wanavyojiinua. Kuna baadhi ya madhehebu watu wanawaabudu sana wanadamu. Acha kumwabudu mwanadamu. Mwanadamu anabaki kuitwa mwanadamu, ila muheshimu. Muheshimu, lakini usiachilie ule utukufu wa Mungu ukauachilia sana kwa mwanadamu kuliko kwa Mungu. Mungu atakasirika. Atasema ukinitii hapa mimi nitakutukuza juu ya mataifa. Kumbe ukimtii yeye ndio ana uwezo wa kutunza na uhai wako. Ukimtii yeye ana uwezo wa kuagiza malaika hata kama wamesha kushusha kuzimu wakakupandisha tena juu. Ukimtii hata kama jiwe ni kubwa kiasi gani, ana uwezo wa kulivingilisha likatupwa huko, wewe ukapita salama. Kwa hiyo anataka umtie, mtu wa Mungu. Leo nimekuletea neno la utii ni bora kuliko dhabihu. Biblia inatuambia Sauli aliambiwa na Bwana, kwa kuwa yeye amelikataa neno la Bwana na yeye amemkataa. Kumbe ukilikataa neno la Bwana naye Mungu anakukataa. Kwa nini ukataliwe, mtu wa Mungu, wakati alikuokota akakuosha kwa damu yake ya thamani, akakuonyesha siri za ufalme wa Mungu? Lakini kwa sababu ya kitu kidogo tu, pengine uzinzi, Unakufarakanisha tena na Mungu. Tunaona hata Eva na Adam. Eva na Adam, kilichomponza nini Eva? Ni lile tunda tu, zile sifa za shetani. Akamwambia kwamba ukila utafanana na Mungu. Akaambia kwamba ukila tu ili tunda utayajua mema na mabaya. Tayari akaiarifu sauti ya Bwana. Nini kikatokea? Tunaona pale tukisoma Mwanzo 3. Biblia inatuambia Mungu alishuka akawatafuta mahali alipowaweka waitunze bustani, akawakuta hawapo kwenye nafasi. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tuitii sauti ya Mungu, kuna jinsi ambavyo tunapoteza sifa mbele za Mungu. Tunaona jinsi ambavyo Eva na Adam waliweza kupoteza sifa pale kwenye nafasi waliowekwa, wakatolewa. Hawakutolewa na Mungu, walijitoa wenyewe. Unataka kujua walitoaje? Walijitoaje? Walikimbia wakaenda kujificha kwenye ile miti. Biblia inasema na wakajiona ya kuwa wako uchi, wakajitengenezea yale magome ya miti wakavaa. Ilitoka wapi wakati walikuwa wamefunikwa vazi la utukufu? Mungu aliwafunika, wanasema walikuwa uchi wao wote wawili, lakini hawakujiona, hawakuona haya. Lakini baada ya dhambi tu haya ikaja, aibu wakaanza kuiona, kumbe wako uchi, ndio wanaanza kuhangaika kutafuta mavazi. Kwa hiyo na sisi tuliookoka tunapokuwa tuitii sauti ya Mungu, kuna baraka zetu nyingi sana shetani anatuibia, kwa sababu shetani ndiye mshtaki wetu. Kwa anakuwa na lile jara, anaandika kile unachokosea, anaweka, anapeleka msalabani, anaweka, anaweka pale mbele za Mungu. Tazama huyu yuko hivi, tazama huyu jana alikuwa guest, tazama huyu jana alikuwa kwa waganga kama wengine, tazama huyu amepigwa chale anawaimbishia wenzie kwaya, tazama, anakujua shetani kuliko unavyojijua. Lakini ukifika kanisani, wewe ndio mwimbishaji mzuri wa sifa na unapata kibali cha utukufu wa kipepo, unaimbisha vizuri, watu wote wanapokea ile sifa. Pendo, acha kuiua madhabahu. Biblia inatuambia wazi, utii ni bora kuliko dhabihu. Itoeni miili yenu kwa dhabihu takatifu mbele ya Kristo. Umeamua kuwa na talanta ya uimbaji, imba kwa upendo, acha kujichafua, acha kujinajisi. Anasema nitazipaka sadaka zenu mavi. Unafikiri umetoka kuwaimbishia, unaona umesifisha vizuri, lakini Mungu anapokutizama analia. Kwa hiyo utakapoenda kudondosha ile sadaka, Biblia inatuambia ataipaka mavi. Wewe sadaka Mungu ashei. Umetoka jana kwa waganga, umeweka kwenye vilenge. Unarudi tena kwa Mungu, unaweka. Hiyo ndio sadaka anayosema nitaipaka mavi. Biblia iko wazi, anasema nitazipaka mavi sadaka zenu. Kwanza anasema nitapaka nyuso zenu mavi. Halafu baadaye anasema na sadaka zenu nanyi mtaondolewa pamoja naye. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekea amri hii ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini ninakufunza unayenisikiliza usiku wa leo? Ninapenda kukufundisha neno moja tu. Jifunze kumtii Mungu kuliko sadaka unazozipeleka. Zile sadaka ambazo amesema utii ni bora kuliko dhabihu. Yaani na maana wewe unaona bora, yaani unaona bora dhabihu ambazo Mungu hazitaki kuliko kumtii Mungu. Ndio maana Biblia inatueleza wazi kwamba yule atakayetembea katika kusudi la Mungu umepewa sifa zake. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mungu ataifungua mbingu kwa kunyesha mvua kwa sababu ya wewe mwenye haki mmoja. Kwa hiyo jifunze kutembea katika kusudi la Mungu. Acha kumtolea Mungu sadaka ambayo haitakuletea majibu, mtu wa Mungu. Hebu niambie, umetafuta 200,000, umeenda kumtolea Mungu, halafu ikakuponza 10,000 ulipeleka kwa mganga. Haina majibu hiyo. Bora ungeacha ukasaidia hata watoto wako nyumbani. Kwa sababu Mungu hadhihakiwi, Mungu hajaribiwi. Jicho lake linatizama wabaya na wazuri. Wewe unaweza ukaona nimemficha mchungaji hajui, lakini Mungu amekuona. Kwa hiyo anasema ataijibu mwenyewe, atailaani sadaka yako, ataipaka mavi na uso wako ataupaka mavi. Hivi Mungu akikupaka mavi, mtu wa Mungu, unaponea wapi? Maana yeye ndio mwenye nini? Mwenye ule ufunguo. Akisha kufungia Mungu kweli, Tuone kwenye safina pale Nuhu alipoambia haya, funga huo mlango, ufungua akaushika yeye. Nani aliweza kugusa safina? Waliobaki wote wakateketea, kwa sababu hawakuitii sauti ya Mungu. Wanaambia tutengeneze safina, ah, wapi? Huo ni ufunuo wake tu, hakuna lolote. Ndivyo tulivyo watu wa Mungu sasa hivi, tuna udadisi mwingi, yaani hatutaki kusoma neno litusaidie, bali tunataka kusomewa. Jifunze kulisoma mwenyewe, maana sheria za Bwana ziko kwenye neno lake, na Biblia inasema shika kitakatifu. Anasema kitabu hiki kisitoke kinywani mwako siku zote za maisha yako, ndipo utakapostawi na kufanikiwa. Sasa wewe neno la Mungu unangoja ile Jumapili ndio unapukuta pukuta unaenda nayo kanisani. Akishafundisha mchungaji mistari miwili mitatu, umeandika, umemaliza. Ukifunika ndio umefunika. Mpaka tena Jumapili tukutane. Kweli kabisa hizi baraka za baba yetu Ibrahim tunazoziimba kila siku tutazipokea kupitia Kristo Yesu. Tutazipokea kweli kwa staili? Labda kwa kuwa tuko kwenye neema. Lakini unayetamani kutembea na hizi baraka, ukakataa kupakwa mavi na Mungu, ukakataa sadaka yako isipakwe mavi, basi tembea katika nyenendo ambazo Mungu amekusemesha katika Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Anasema ukiyatii na kusikilizisha, yaani ukitii ile sauti yake na kufuata yale maagizo yake yote anayokuambia hivi leo, mpendwa, anasema atakutukuza juu ya mataifa na baraka zote, na watu wote watakao kuona, Biblia inasema watakuita umeitwa kwa jina la Bwana. Kumbe kuna jinsi ambavyo watu wanakuona, lakini ukiwa nje ya kusudi la Mungu wanakuona ni mlaaniwa. Kwa hiyo nimekusomea zile laana, nikakusomea vyote, nimekusomea laana, nimekusomea na baraka nimekusomea. Kwa hiyo ni wewe kuamua kama ulikuwa unatembea ile njia ya mpango wa kando. Biblia inatuambia kwamba unakuta mtu amekopa mkopo wake, halafu ule mkopo anaandaa sadaka ya kumtolea Mungu, lakini kabla hajapeleka madhabahuni anasema ngoja kwanza nipite kwa mganga, au ngoja nichukue mpango wa kando kwanza niende naye guest. Halafu ile sadaka anachukua karibu laki nzima. Kwa hiyo tayari umesha najisi ile sadaka kwa sababu umeshaanza. Yaani unapoanza na mtaji, anza na Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Wewe umeanza na gesti, ukanajisi, ukanajisi mpaka kizazi chako. Umeacha kuipeleka ile fedha nyumbani, watoto waibariki, mama ambaye ni msaidizi wako aibariki, unaipeleka kwa makahaba kwanza, halafu baadaye ndio unakuja nyumbani. Mnaonaje tukatoa ili fungu tupeleke kanisani? Pendo, unakuwa umepoteza kwa sababu imeshanajisiwa, huo mtaji umeshanajisiwa, huo mtaji umeshapata laana. Hiyo sadaka inakuwa ni mavi, maana amesema nitapaka nyuso zenu mavi na sadaka zenu zitakuwa mavi. Hebu niambie, Mungu wewe unaona umetoa 300,000 sasa leo wewe ni kweli mchungaji atafurahi na waumini wa sasa hivi wanakufurahia, wanakubebea na ile handbag yako, lakini kwa Mungu umepoteza. Ndivyo ilivyo. Hata Kaini usije ukafikiri hakutoa mazao mazuri. Alitoa, lakini hakutoa kwa ule ubora kama Kaini alivyotoa. Kaini, Biblia inatuambia alitii, akatoa yule kondoo aliyenona, wale wanyama walionona, ndipo akahesabiwa na Mungu kwamba ana haki mbele zake. Sadaka yake ikapata kibali. Ona kibali kilivyokuja kugeuka, anapoteza uhai kwa sababu ya kibali cha Mungu. Kwa mtu wa Mungu, acha kujichanganya. Umeisikia sauti ya Mungu, fuata maelekezo ya Mungu. Sadaka yako usiitoe tu kiholela. Toa sadaka yenye maelekezo. Mwangalie Ibrahim. Kuna sehemu Mungu anamjaribu, anampa maelekezo mpaka mahali atakapotoa sadaka. Anaambiwa pale kwenye mlima wa Memoria. Hiyo ndio sadaka yenye maelekezo. Kuna sadaka za hiari kweli tunatoa, lakini hii sadaka ambayo mpaka tunaisema utii ni bora kuliko dhabihu ni vile tunavyoelezea habari za Sauli. Sauli tunaona jinsi madhara yalivyompata. Alipoteza ufalme. Hayo ni madhara ya mtu ambaye hauitii sauti ya Mungu. Tukisoma hata pale Kumbukumbu ya Torati Tunaona jinsi ambavyo kama hivyo anapelekewa magonjwa ya tauni, majipu, manini yote nimesoma. Tunaona anapata laana, anapigwa mbele ya maadui zake, anakuwa hana cha kujitetea. Ukiendelea kusoma pale, anasema hata mme wako atachukuliwa tu yuko, hata mke wako atachukuliwa tu na wanaume wengine. Hiyo ni laana ya Mungu. Sasa mpendwa, uko kundi gani siku ya leo? Badilisha maisha yako, mpendeze Mungu, tembea katika kusudi la Mungu, fata sheria, fata maelekezo, ili Mungu akupe zile baraka alizosema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Usitamani baraka hizi zikaenda kwa mwingine, zianze na wewe unayenisikiliza. Kama ulikuwa na mpango wa kando, acha mpango wa kando, tubu, ingia toba kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu, atakusamehe, utaanza naye vizuri. Maana kila neno linapotumwa linatumwa kwa ajili ya watu wake. Hakuna neno Mungu analolituma halafu halina mtu. Kila neno linalotumwa lina mtu wake. Ndio maana nitalituma neno likutoe kwenye maangamizo, likutoe kwenye shida zako. Huyo ni Mungu anasema, likutoe kwenye magonjwa, likutoe kwenye gharika zote ambazo adui alikutengenezea. Kwa hiyo nini nakufundisha? Jifunze kuwa mtii kuliko dhabihu. Dhabihu inaenda na utii kwa Mungu. Unaweza ukasema leo nimetoa, kumbe umetoa ambapo Mungu hakutaka utoe. Alitaka umlishe mwanamke mjane ili ajipatie utukufu. Yule mjane anapopona ile njaa, ndipo Mungu anazidi kukuongeza wewe. Lakini wewe unasema huyu mjane hamna, alishazoea kulialia. Mimi naenda kulisha watu wangu kanisani. Hapana. Tunze mjane. Inategemea sauti ya Mungu imekuja kwa njia ipi. Kwa hiyo tunaona madhara ya mtu ambaye haitii sauti ya Mungu. Anapoteza nafasi ya kitu chake ambacho Mungu alimwekea. Anapoteza nguvu ya ulinzi kutoka kwa Mungu. Ndio maana ukisoma ile Torati anakwambia na magonjwa yale, majipu, tauni, sijui bawasiri, vyote vimetamkwa pale, vinakupata kwa ghafla. Kwa hiyo kumbe unapopoteza ile utii kwa Mungu, unapata vitu ambavyo hukustahili kuwa navyo. Anasema laana hizi zote zitakujilia. Mungu akikulaani utaponea wapi, mtu wa Mungu? Tujifunze kuitii sauti ya Mungu. Walio wengi hawajaijua sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huwa inakuja kwa upole sana. Sauti ya Mungu inakutaka mahali ambapo umetulia. Uko katikati ya neno lake, utashangaa anasema na wewe. Au unatembea tu katika utulivu, utashangaa nakwambia, usipande gari, acha liende. Kila hamna, nimechelewa muda huu, nachelewa kazini, unapanda. Mbele kidogo linabinuka. Unaanza kusema lakini Roho Mtakatifu alinisemesha. Acha mpango wa kando, kwa sababu Mungu anataka kuachilia baraka yake. Wewe unaona, wewe nimwache kabisa huyu. Huyu ndio ana nyota yangu. Huyu ndio ana, hakuna cha nyota yoyote, hakuna cha baraka yoyote. Sana sana utaendelea kuanguka na kubaki hapo hapo. Huwezi ukavuka kwenda pengine mpaka urudi kwa yule ambaye Mungu akitizama ndiye wa kwako. Mpendwa unayenisikiliza, tembea katika kusudi la Mungu. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakutukuza kwa mataifa kama alivyosema. Lakini ukitembea kinyume na Mungu, nimekusomea hizo laana kwamba utalaaniwa mijini, utalaaniwa vijijini, utalaaniwa kapu lile unalowekea chakula, utalaaniwa, hautakuwa na ghala wewe. Mikono yako hii ataweka funza, madumadu na palale vyote atavituma kwako. Anasema na nzige pia. Kwa hiyo tutembee katika kusudi la Mungu ili Mungu apate kutusemesha yale anayotaka kutusemesha. Anashindwa kutusemesha kwa sababu hatujatega sikio, hatujakubali kujizabihu kwa ajili ya Bwana. Tumekuwa na njia nyingi. Ndio maana anasema nalitafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayeacha njia za uovu, atakayeacha uovu ili nipate kuiponya nchi, kuliponya taifa. Kumbe na Tanzania anatafuta mtu mmoja atakayetembea katika kusudi la Mungu. Mpendwa, nimeleta taarifa hii, nimeleta ujumbe huu Ni ujumbe mzuri, ukiupenda utakusaidia, ukiudharau kama neno la Mungu linavyosema, kwa kuwa umelidharau neno langu na mimi nimekukataa. Kwa usiwe mwepesi wa kulikataa neno. Alidharaulie neno langu atajiletea uharibifu, bali atakayetii amri yangu atapata thawabu. Thawabu ni nini? Ile baraka, ile tunu, ile zawadi. Kwa hiyo utapata vitu vizuri kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kutii neno lake. Basi kufikia hapo nimefika mwisho wa neno langu. Nimefundisha vitu vingi, lakini katika vyote hili la Malaki 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5 limeniuma sana. Anasema nitapaka nyuso zenu mavi na sadaka zenu nitazipaka mavi, nanyi mtajua kwa mimi ndiye Bwana niliyowapelekea hii laana. Kwa hiyo mpendwa, usitamani kufika huko, usitamani kupita huko kwenye majaribu ambayo umejitafutia mwenyewe. Tembea katika kusudi la Mungu. Acha kona kona kwenye wokovu wako. Tembea katika kusudi la Mungu. Uko wewe na mume wako, weka password inayofanana na mume wako. Unakuta binti ana password ya peke yake, mwanaume ana password ya peke yake. Na kwambia mwanaume akishaona mke wake yupo anakimbilia chumbani, hataki kabisa kukaa na mke wake kwa sababu anajua ana mambo ya ziada ambayo akionekana, maana dhambi lazima mtu afichame. Muulize Eva na Adam, alifichama walipotenda tu dhambi wakajificha. Mungu anapita, anapita, anauliza Adam, Adam uko wapi? Maana anamwangalia kwenye nafasi yake hamuoni, naye anajitetea, niko huku nimejificha. Akasema kwani umekula lile tunda? Ina maana Mungu alijua kwa nini afichame wakati alikuwa rafiki yake. Kwa mpendo, dhambi hii laana inakupelekea mahali pabaya. Unafichama, hutaki Yesu akuone, hutaki Mungu akuone. Kwa nini sasa uishi maisha hayo? Unaweka, unatengeneza mazingira mengi ya kujificha kwa mke wako. Kwa nini? Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa shetani. Acha mpango wa kando kaka, tulia na mke wako, mtunze, kesho atakusaidia. Siku umezeeka ujiwezi, huyo huyo ndo atakayekutetea, atakupigania hata kwenye shida umefika mwisho. Huyo anakujua ujana wako, huyo anajua amekutoa matongotongo huyo. Kwa hiyo chochote kile atakuvumilia tu. Lakini unatoka mke wako amekuomba chochote, mimi napeleka sadaka. Hapana, ongea na mwenzio upeleke. Lakini kuna sadaka nyingine inategemea, imekukuta ghafla huko kwenye mkutano na Mungu anakusemesha. Hapo sasa inabidi utii ni bora kuliko dhabihu. Tii sauti ya Mungu, peleka. Kwa sababu sadaka yenye maelekezo ina majibu makubwa. Ukiona unapata neema ya Mungu anakusemesha sadaka zenye maelekezo, ujue kuna kitu kikubwa Mungu anataka kukutetea, au anataka kukuponya, au anataka kukuinua, au anataka kukubariki, au anataka kukupa kibali kizuri kuliko kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo sadaka yenye maelekezo huwa inafungua mlango wa kimbingu juu yako. Unaweza ukaona, hey, sadaka mbona kubwa sana, Mungu amenisemesha peke yangu. Unaenda kwa mzee wa kanisa, sasa naomba unichagulie wamama kama watano tushare hii baraka. Wewe mpendwa, unapoteza thamani ya ile sadaka, utapakwa mafi. Umeambiwa na Mungu, bora ukachelewa kuitoa, lakini uitoe kwa ubora kama alivyokusemesha. Kama amekwambia mifuko ya simenti 5, peleka. Unafikiri Ibrahim angemchukua mtoto wake akaanza kumuuliza Sara na uzee wake? Unafikiri angemuelewa Sara? Amempata mtoto uzeeni, alafu aanze kumwambia sasa unaonaje mtoto tukampeleka sadaka? Mungu ametuambia. Singekuwa kitu rahisi. Lakini Ibrahim alikuwa mtii mbele za Mungu. Na tunaona zile baraka baada ya utii, Mungu anamsemesha mambo makubwa ambayo hakustahili. Pale ndio linazaliwa na baba wa imani, kwa sababu tu alitii kutoa dhabihu ambayo haikuwa ya kawaida. Kwa hiyo mimi nakwambia utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo unapouzoelea wokovu, unaanza kutoa sadaka unazotaka, unaanza kufanya unavyotaka, unanungunika, unalaani, unasema hii sadaka mbona sijibiwi? Mungu sio hivyo. Mungu ana majira yake kwa kila mtu, na kila mtu majira yake yakifika anamjibu sawasawa na alivyotenda. Basi kwa siku ya leo naomba nifike mwisho. Uwe mtii mbele za Mungu, usiogope kutisha kwao, usiogope wanadamu. Sauli alimwogopa mwanadamu, akalaluliwa ufalme wake.
Alijaribu Nabii Samueli kumlilia, lakini Mungu akasema utamlilia hata lini? Mimi nimemkataa. Kumbe Mungu hutukataa mwenyewe. Akisha kukataa yeye, mwanadamu hawezi kukutetea tena, hata kupamba pamba tu. Lakini mbingu zikisha kukatalia mpendwa, imekula kwako. Kwa hiyo tunaona neema ya Bwana ikikukalia, kuna jinsi Mungu anakupa na sadaka zake za maelekezo. Kwa hiyo napenda sana hapa kwa sababu amesema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo ukitii, Mungu anataka utii, halafu vingine vifuate. Na kila sehemu alikopita tunaona Mungu aliwajibu kupitia utii. Hata uangalie kwa mwanamke wa Sarepta, alitii akatoa chakula kwake. Haya, twende kwa mwanamke Mshunami, anapata mtoto, alitii akamtengenezea chumba Elisha, akamwekea kitanda, akamlisha, ndipo anapokea mtoto. Kila eneo utii kwanza. Tunaona yule nani, kitabu cha Joshua, habari za Rahabu kahaba, naye alitii akatoa dhabihu, akaapia, akaapizana na wale wapelelezi. Lakini baada ya utii tunaona kweli Mungu anamjibu sawa sawa na alivyotii. Ile sadaka ikamponya yeye na ndugu zake wote, hawakuangamia na ile Yeriko wakati inapata shida. Kwa basi usiku wa leo imefika mwisho. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Basi acha niwaombee baraka kidogo. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Umetupa neema na kibali usiku wa leo. Umenitumia kama chombo tu niweze kueleza habari zako Bwana. Nami nimezinena siri za ufalme wako sawa sawa na upendavyo. Ikiwa kuna sehemu nimeongeza, Bwana, naomba unirehemu, au nimepunguza, nisamehe. Ninaomba tena yale mafuta ambayo umenipaka leo na kesho unipake pia. Kila nitakapohitaji kulinena neno lako Bwana, ukaongeze mafuriko ya chemichemi za neno lako katika jina la Yesu Kristo. Kama nilivyofundisha habari za utii ni bora kuliko dhabihu, watu wamtii Mungu. Nimeeleza habari za baada ya utii kuna baraka zinakufuata. Tunaona tena baada ya kukengeuka kuna laana zinawafuata. Kwa hiyo ni wao kuchagua, waamue lipi, waendelee kutembea katika yale mapenzi yao. Basi Mungu mwenyewe amesema ashupazaye shingo yake atavunjika ghafla na hatopata dawa. Lakini ninajua watu niliowasemesha leo watakuwa watii, watafuata nyenendo za Kristo, ndipo watakapopokea zile baraka ambazo Mungu amewaahidia katika jina la Yesu Kristo. Nami naiweka studio hii mikononi mwako Bwana. Baba, wabariki watu wote wa studio hii, kuanzia mkurugenzi wao mpaka vijana wao. Wape kibali cha uzima, wape kibali cha afya katika jina la Yesu. Inua maono yao, achilia watu wakaione studio hii. Bwana, angaza nuru yako, iangaze mahali hapa, watu waone mahali hapa pa kukimbilia katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki watu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia saa hii Bwana, ninaachilia nguvu zako na uweza wako usafiri na neno hili katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, ninafuta maripizi yote, ninafuta mashambulizi yote kwangu na kwa watoto nyumbani, bali neema yako Bwana ikatembee pamoja nami. Nimeomba kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.